Mpenzi mtazamaji wa Muzdalifah TV Online, tukiwa katika mfululizo wa kazi za jumuiya Muzdalifah, leo imetembelea katika shehia Nyarugusu kwa ajili ya kutembelea ujenzi wa madrasa ambayo itakuwa na vyumba 6 na ofisi moja. Walimu na wanafunzi wa madrasa wameshukuru jumuiya Muzdalifah kwa kusikiliza maombi yao ambayo waliafikisha kwa kuonyesha kuwa wapo pamoja nao.
Mudiru al-Madrasa la Ahbabi Rasulillah hapa Kwarara Vigaeni. Tunashukuru tumepata msaada huu kupitia Muzdalifah kwa hawa ndugu zetu wa Wefa. Tumepata msaada wa madrasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kilio chetu kilikuwa kikubwa, kwa sababu tulikuwa tuna wanafunzi wengi, karibuni wanafunzi 250, na vile vile tulikuwa tuna masomo yasiyopungua 5 na tuna madarasa ambayo ya masomo hayo yasiyopungua 4. Kwa maana tulikuwa tunapata tabu katika usomeshaji kutokana na viwango hivyo na wingi wa wanafunzi hao. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kuwatoa hawa tuwaeke pembeni kwanza, ikisha wasomea masomo haya, kisha tuwatoe hawa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alipotujalia kuja Muzdalifah hapa, wakaiona ile hali, badala ya kuiona wao wenyewe kwa kuwa ufahamu umuhimu wa kutoa na ufahamu umuhimu wa kuweza kuwasaidia Uislamu, wakaamua kutujengea madrasa hii, madrasa ambayo kwa sasa itakuwa ina vyumba 6 na ina ofisi 1. Kwa maana hiyo tunashukuru, alhamdulillah, kilio chetu Allah amekijalia kimesikika. Na tunashukuru vile vile Muzdalifah kwa sababu asiyeshukuru watu basi amshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Muzdalifah kwa kuweza kufahamu kwa matatizo haya yalikuwa yanatukumba sisi Waislamu hususan wa hapa Kwarara Vigaeni. Kwa hiyo wamekiona kilio chetu na wametutatulia. Mpaka sasa ndo kama tunavyoona ujenzi huu unaendelea, na kama mnavyoniona mimi pia Almudiru nikiwa hapa pia nashirikiana katika kushirikiana katika ujenzi huu. Kwa hiyo tunashukuru tena, tunashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Matumaini yetu tunashukuru kwa kupata jengo kubwa ambalo ni madarasa 4 hayo. Kwa hiyo tutawapanga watoto wetu vizuri, watasoma vizuri, tutawagawa kwa mujibu wa masomo kutokana na vile eneo ni kubwa. Kwa hiyo tutafungua mpaka madarasa ya watu wazima, watakuwa wanakuja hapa katika kujisomea kwa vile nafasi itakuwa inatosha. Kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa ikifika saa 10 watu wazima wakija, wale wadogo inabidi tunauondosha kwa sababu chuo ni kidogo.
Kwa yoyote ambaye yupo tayari kushirikiana kwa hali na mali na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia namba 0773962446 au 0778686235. Nikiripoti kutoka Muzdalifah Online TV, ni mimi Halima Homod.
مبروك مبروك يا حياة قلبي، مبروك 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 يا حياة قلبي مبروك. هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، وشو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك، هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا. مبروك مبروك يا سلام.